Taatik fa innani atma'u fi rahmatik ya man yaharu al-fahmu fi qudratik wa tatlubu an-nafsu hima ta'atik. Ilahi qad aznabtu faghfir zallati anta al-mujibu likulli man nadak.
Takbir.
Wa ashhadu anna sayyidana wa 'azimana wa habibana wa qa'idana wa mu'allimana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam Rasulullah. Wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika imani, ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha Allah mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waislamu, napenda kukuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kalima tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Takbir.
Na hii ndio maudhui yangu, kalima tauhid. Hili ni neno la kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Maana yake la maabuda bihaqi illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na neno hili lina nguzo mbili, yani an-nafiu wal ithbat. An-nafiu ina maana ya kukanusha na kukataa kivitendo na kiitikadi kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal ithbat ni kukiri ndani ya moyo na kuthibitisha kwa vitendo kwamba hapana mola anayestahiki kuabudiwa ila ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa je, kalima tauhid ina herufi ngapi? Jumla ya kalima hii tukufu ina herufi 24. Na dunia inajizungusha katika muhimili wake kwa masaa 24 ambayo tunapata usiku na mchana. Hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, katika masaa 24 Allah anatutaka tuishi katika mfumo wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kalima tauhid inatupeleka katika lengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alivyotuumba viumbe wake alikuwa na malengo yake mahsus kwetu sisi. Surati Dhariyat aya 56, Allah anasema wama khalaqtul insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu mimi. Malengo ya kutuumba wanadamu na majini ni kumwabudu Allah pekee Subhanahu wa Ta'ala na si mengine. Lakini tumejisahau ndugu yangu Muislamu, jeuri zetu, viburi vyetu, Tutazami wapi tulipotokea? Hebu tazama tangu kuumbwa kwako, ndugu yangu Muislamu. Hakika umeumbwa kwa mfumo wa la ilaha illa Allahu Muhammadur Rasulullah. Surati Tariq aya ya 5 hadi ya 7. Allah anasema, falyanzuri linsanu mimma khuliqa, hebu na ajitazame mwanadamu ameumbwa kwa kitu gani? Khuliqa min ma'in dafiq, ameumbwa kwa maji yatokayo kwa kuchupa. Yakhruju min baini sulbi wataraib, yatokayo katika mifupa ya mgongo wa mwanaume na kifua cha mwanamke. Hapa Allah ametuelimisha namna gani kiumbe kinavyozalika au staji anazopitia kabla hajakuwa kiumbe hai.
Takbir.
Moja kwa moja tuingie katika sayansi ya zama hizi, kisha turudi katika sayansi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Tukiingia katika topic ya reproduction, kwenye subtopic ya sexual reproduction in human, hapa tunakuta kuna, tukiingia kwenye topic ya reproduction, kwenye subtopic ya sexual reproduction in human, hapa tunakuta male gamete and female gamete. Kile kitendo cha kuzalishwa sperms kwa lugha ya kibaiolojia wanaita spermatogenesis, na mbegu za uzazi za mwanamke zinazalishwa na kuhifadhiwa kwenye ovaries. Na kitendo hicho cha kuzalishwa ovum kwa lugha ya kibaiolojia kinaitwa oogenesis. Sasa Allah anasema khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min baini sulbi wat-taraib. Mwanadamu ameumbwa kutokana na maji yatokayo katika mifupa ya mgongo wa mwanaume na kifua cha mwanamke. Kwa hiyo hapa kuna muunganiko wa male gamete and female gamete, na muungano huo ndio ukaitwa fertilization. Yai lililokomaa kwenye ovary litatoka na kusafiri kuelekea kwenye mrija uitwao fallopian tube. Litakaa hapa kusubiria fertilization. Tendo la ndoa likifanyika, sperm zitatoka na kusafiri kuelekea kwenye mrija uitwao urethra, moja kwa moja kuingia kwenye uke na zitapenya hadi kwenye fallopian tube,
Tumswalie Mtume.
na hapo ndipo fertilization itakapofanyika. Baada ya muungano huo, Allah anaendelea kutujulisha katika Surati Al-Mu'minun aya ya 13 hadi ya 15. Allah anasema thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, kisha tukamuumba kwa tone la manii lililowekwa katika makao yaliyohifadhika. Sasa yai lililorutubishwa, yani zygote, litatoka kwenye fallopian tube kwenda kujipandikiza katika kuta za uterus, na hapo ndipo sehemu au makao yalipohifadhiwa. The process whereby fertilized ovum deposits itself in the uterine wall is called the implantation. Yaani kitendo hicho cha yai lililorutubishwa kwenda kujipandikiza katika kuta za mji wa mimba kinaitwa implantation. Baada ya zygote kujipandikiza katika kuta za uterus, Allah anaendelea Za maendeleo ya kiumbe hiko ambacho kwa kipindi hiki wanasayansi wamekiita fetus, yani kijusi. Thumma khalaqna nutfata alaqa, kisha tukalifanya tone hilo kuwa pande la damu. Fakhalaqna alaqata mudgha, na tukalifanya pande la damu hilo kuwa pande la nyama. Fakhalaqna almudghata idhama, na tukalifanya pande la nyama hilo kuwa mifupa. Fakasawna alidhama lahma, na mifupa tukaivika nyama. Baada ya mabadiliko hayo, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametueleza katika kila hatua moja kwenda hatua nyingine ni sawa na siku 40. Thumma ansha'nahu khalqan akhar, na tukamfanya kuwa kiumbe kingine. Kwa kipindi hiki mtoto kamili ametimia na kuonekana katika umbile kamili la mwanadamu, ambapo kwa kipindi hiki ataitwa unborn baby. Wakati mama mjamzito anapojifungua, mara nyingi mtoto anatoka kuanzia kichwa na hali ya kuwa paji lake la uso linaelekea chini na mikono yake amebana katika masikio yake namna hii. Waislam, takbir, takbir, takbir! Hii ni ishara ya kumsujudia Mola wake, na ishara hii inakujulisha wewe ndugu yangu Muislamu kwamba umeumbwa kwa mfumo wa la ilaha illa Allahu Muhammadur Rasulullah. Sasa vipi unajisahau ndugu yangu Muislamu? Hebu jiulize, wewe ni nani na wapi ulipotoka, na baada ya hapo wapi utaelekea? Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kutujulisha, thumma innakum ba'da dhalika lamayitun, kisha hakika nyinyi baada ya hayo ni wenye kufa. Maana Allah kutujulisha kuwa kuna kufa ili uweze kujiandaa namna ya kukabiliana na umauti, kwani kifo ni safari nzito sana ndugu yangu Muislamu. Kwani wangapi na wangapi walikuwepo na leo hatunao tena? Yuko wapi kipenzi cha Allah mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Itakuwa mimi na wewe? Ewe ndugu yangu Muislamu unayejishughulisha na maisha ya dunia, tazama hawa mashehe wetu wameondoka, walikuwa wanatoa mchango mkubwa katika dini yetu, na sasa wapo katika mgongo wa ardhi. Usisahau kifo ndugu yangu, umauti unatisha, umauti unatisha. Hebu fikiria, unaondoka hapa sasa hivi, yaani unakufa ghafla hapa ulipo, unakwenda kuingizwa katika mwanandani, unakutana na maswali ndani ya kabri. Nini utajibu ndugu yangu Muislamu? Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotolewa roho yake kwa upole na unyenyekevu, lakini aliyasikia machungu ya umauti, alitokwa na jasho jingi, mwili ukamwiva damu, na huku akitokwa na machozi. Huyo ndiyo kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Je, washirikina? Je, waongo? Je, matariku swala? Je, wazinzi? Je, wanaopenda kusengenya? Itakuwaje machungu ya kutolewa roho zao ya Rabbi? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.